Assalamu alaikum, mambo zenu, kwa majina naitwa Rukia Laltia na karibuni katika channel yangu. Leo katika hii video nimeamua kufanyia balcon makeover ya apartment yangu mpya. Kama mnavyoona katika video jamani, balcon imemea koga. Balcon hii ilikuwa ni chafu, chafu mno ajabu. Nikaanza na usafi, nikatoa mimea hayo mibaya mibaya, alafu nikaweka dawa za wadudu, maana kulikuwa kumejaa wadudu. Alafu siku ya pili yake nikaweka Jik, nikaiwacha siku nzima. Alafu hii ni siku ya tatu yake na nimekuja kusugua. Nika connect hiyo mashini pamoja na maji, nikaweka sabuni. Mimi hapo Rukia nimekazana na kusugua, maana ili nichukua karibu masaa 3 kusugua hii balcony. Yani nilisugua, nilisugua. Kwa watu jamani wanaonijua na kuwa na baridi ya bisi, yani nilikuwa nasikia kukirihika, yani hapo niko miguu chuma, lakini nilikuwa nasikia miguu yanateleza. Nilipomaliza kusugua, alafu nikamwaga maji karibu mara tatu ili balcon isafishike, yani hata chakula kikianguka naweza kukiokota. Nikamaliza hapo vitu vyangu vya balcon kama mnavyoona ndivyo hivyo hapo. Haya, sasa wacha tupange balcon pamoja, maana hii ndio inakuwa favorite part yangu. Nilienda nikanunua hivi vitu online, maua haya, mimea nilienda nikanunua Holland, maana Belgium kununua mimea inakuwa ni ghali sana. Haya, hapo nikasafisha safisha tena, nikachukua ufagio wangu nikatoa majani majani, maana kulikuwa kuna majani hapo, nikasafisha. Haya, alafu hapo nilikuwa nishaweka mimea na hiyo parasol. Parasol ni nio ya kuziba jua, ni jua lisikupige. Hiyo ilikuwa tayari nimeshaweka. So kabla ya kuamua unataka kupanga nyumba yako ama unapanga sehemu, ni lazima ujue ni rangi gani ama ni theme gani utakao kwenda nayo. Nilikuwa nishaka kwenye kichwa nitaenda na theme ya mbao kwa sababu kizingiti chake ni cha mbao, so nikasema lazima ninunue viti vya mbao, yani viti, meza viwe vya mbao. Alafu nilikuwa nitaki nichanganye grey, maana tayari kwa ile nyumba yangu ya zamani nilikuwa niko na hizi pot za majivu, yani rangi ya majivu. Alafu nikaongeza nikachanganya na rangi ya udongo, yani rangi ya brown brown ambayo itaendana na viti na meza. Mimi hapo Rukia nikaanza kuweka miti yangu hapo kama mwisho unapoona, nimeenda na rangi ya majivu, pot zake ni rangi za majivu, nikaweka na meza yangu kule mwisho kabisa, nikaweka na meza katikati pamoja na viti vyangu vinne. Alafu nilikuwa na kitu chingine extra nikakiweka kando kama unavyoona, na kama nilivyosema nilikuwa nitake niende na theme ya grey, so nikapata kitu kimoja katika second hand ambacho ni cha rangi ya majivu, nimekiweka hapo mwenyewe nikitaka kurelax. Ikiwa sitaki kukaa kwenye kiti, nataka kurelax kabisa, kulala, naweza kulala kwenye hicho kiti. Sasa hapo nimemaliza upande mmoja, wacha tuende katika upande huu mwingine, maana siwezi kuchukua kamera full balcony. So upande huu mwingine kama nilivyosema, nilikuwa nitake niende na theme ya brown kiasi ya udongo na kidogo brown light ambayo itaendana na hiyo sehemu ya mbao kama unavyoona hapo. Nikaweka barbecue yangu, ni sehemu ambayo nitafanya nyama choma yangu nimeifunika. Alafu nikaweka na pot zangu hapo za grey juu, maana nilikuwa niko na nafasi. Hizi ni pot ambazo zilikuwa ndani na ndani niko tayari na zingine, so nikasema hizi pot zingine kwa nini nisizilete hapa nje, zitafungua zaidi, na hii sehemu hapa ni pana, hizi pot haziwezi kuanguka. Nikaziweka hapo juu, alafu nikachukua mimea zangu mingine. Hizi pot hizi si za udongo sana, yani si brown sana, ni za light, nikaziweka hapa kando, alafu pot zingine mbili za udongo nikaziweka hapo pembeni ya barbecue yangu kama unavyoona katika video. Kumalizia huko ile meza ya mwisho ambayo nimeweka kule mwisho, nikaweka koroboi zangu, yani ikifika usiku nipate ile theme ya romantic mwenyewe, nikaweka koroboi zangu hapo kwenye meza na zingine mbili nikaziweka juu ya dirisha kama unavyoona. Nilipomaliza kutengeneza balcony yangu mwenyewe naona raha, balcony imependeza, na siku ya leo ilikuwa weather ni nzuri, mwenyewe nikafungua umbrella yangu, parasol yangu ili niweze kujikinga na jua, maana jua lilikuwa linachoma sana. Nikaweka na novel yangu pamoja na kinywaji changu, alafu nikachukua kiti changu cha kurelax nikakiweka kando hapo ya parasol na kinywaji changu pamoja na novel hapo, ikawa mwenyewe na relax na miwani yangu, inakuwa raha nikiwa katika nyumba yangu huwa nasikia raha hata ukifikiria mambo ya vacation, yani huwa sina stress, maana tayari hapo niko vacation, sina stress yoyote. Alhamdulillah, nashukuru Mungu.
Na jamani, hiyo ndo full view ya balcony yangu. Mashallah, mashallah, hasbi Allah. Balcony jamani inapendeza, ni safi, imefungua pamoja na mimea. Oh my God, yani utasema sijui niko Spain, sijui niko nchi gani, kumbe jamani niko katika nyumba yangu ya mwenyewe ya Bi Rukia. Alhamdulillah, hii look yenyewe ya balcony imekuwa inspired na mimi mwenyewe na pia kutoka kwa rafiki yangu zaidi ni interior design. Kwa watu ambao wanataka tips kuhusu mambo ya interior, nitaweka email yake ili muweze kuwasiliana na yeye. Na hiyo ndo full view ya mchana pamoja na full view ya usiku, yani jioni nimeweka pamoja na light. Ikifika usiku lights zinajiwasha zenyewe automatically, yani inakuwa kunakuwa ni romantic kabisa. Na I hope mmeenjoy hii video, na ikiwa mmeenjoy video, please msisahau kulike, kusubscribe na kunifollow katika social media zangu zote, kote natumia Rukia Laltia. Na asanteni tena na kwaherini, bye bye.